Tumefanya ziara ya kutembelea taasisi yetu ya DART, ambayo DART ina jukumu kubwa kwanza la kusimamia miundombinu ya mabasi yaendayo haraka ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini lengo lingine kubwa ni kuhakikisha inapanga vizuri mwenendo wa usafirishaji ndani ya jiji la Dar es Salaam ili kupunguza msongamano, lakini kurahisisha ufikaji wa abiria katika maeneo yao ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii. Lakini DART inatekeleza majukumu ikiwa na kampuni ambazo zinatekeleza majukumu yake ndani ya mfumo wa DART, ambao tunaona makampuni takriban manne au matano. Ya kwanza ni UDART ambayo ni kampuni ambayo ina mabasi ambayo pia inamilikiwa na serikali. Lakini pia tunayo Moffat ambayo unaona tuko katika yadi hapa ya Mbagala, ambayo ndo sehemu ambayo ruti ya Mbagala kwenda mpaka gerezani, Mbagala kwenda mpaka Kigamboni, feri iko ndani ya hii kampuni ya Moffat. Lakini tunazo kampuni nyingine ambazo zimepewa mamlaka ya kuleta abiria kutoka pembezoni, yani kwenye feeder roads, kuwaleta kwenye barabara kuu ambayo tunaita trunk road, ili sasa mabasi haya yaweze kuyabeba kuwapeleka mjini. Na tunaona hapa mabasi ambayo mwekezaji huyu ana mabasi 200 ambayo yako katika eneo hili, na mabasi ambayo mengine yanafanya kazi ni mabasi takriban 50. Kwa hiyo sisi tumekuja kuangalia ni wapi kuna gepu kama kamati kwa ajili ya kukaa na kushauri vizuri serikali kuhakikisha kwamba sasa inafanyia kazi ushauri wetu, ili sasa tungependa kuona mabasi haya yote yanaingia barabarani, lakini yakiingia barabarani basi yaweze kusaidia wananchi wote waweze kufika katika maeneo yao ya shughuli zao mapema inavyowezekana. Lakini na mwekezaji huyu kama unavyoona mabasi haya yote yako hapa hajafanya kazi, lakini yeye tayari ameshaleta mabasi katika eneo hili. Watu bado wako barabarani, wanakaa barabarani, na serikali inapoteza mapato, lakini pia na wananchi wanatumia muda mwingi ambao wangeutumia kiuchumi kufanya shughuli za kiuchumi, lakini wako kwenye foleni wakisubiri kufika mahali wako kwenda. Kwa hiyo naamini ushauri wetu ambao utakuwa wa mwisho, ushauri utaleta manufaa makubwa kwa serikali sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na naamini ikifanyiwa kazi basi suluhisho kubwa litakuwepo, mwekezaji atapata kila ambacho anatakiwa kupata, lakini na wananchi wetu wataendelea kupata huduma iliyo nzuri kama malengo makubwa ya serikali yetu.
Tunawashukuru sana wadau hawa, wameleta mabasi mengi mazuri yenye viwango vya kimataifa, na yapo ambayo yameanza kutumika, lakini yapo ambayo bado hayajaanza kutumika. Lakini ukweli ni kwamba uhitaji wa mabasi kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni mkubwa sana. Kwa jambo ambalo tunakwenda kulifanya kama serikali ni kuona namna sasa ya kuwezesha mabasi yote yaliyonunuliwa, kwa sababu wananchi wanayahitaji, sasa yaanze kufanya kazi kwa kuhakikisha barabara zetu, ruti hizo zinafanyiwa maboresho kwa taratibu za kiserikali, ili mabasi haya ambayo yamepaki hapa yaingie barabarani, yatoe huduma, tuondoe msongamano wa mabasi barabarani, lakini pia kuboresha huduma ya usafiri. Kwa jambo ambalo ningependa tu kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba serikali hii ya awamu ya sita naongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha tunaondokana na kero ya muda mrefu, ugonjwa sugu wa foleni kwa wananchi ambao wanatumia usafiri wa umma kwa maana public transport. Na kazi inaendelea. Baada ya hapa tutakuwa na kamati yetu itatupa maelekezo, na sisi kama serikali kwa kushirikiana na wadau wengine tutakwenda kukaa kuona mapema iwezekanavyo tunaondoa changamoto hii.